Bwana, hii ni Cheni TV Online kama vile ambavyo tunasomeka. Shukrani sana kwako ambaye umekuwa ni mwanafamilia rasmi kabisa kwa kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification, ambapo sisi taarifa zetu zote tunapokuwekea unazipata vizuri kabisa. Lakini kama hujafanya hivyo, it's your time kufanya hivyo. Bonyeza hapo chini subscribe, lakini pia kuruhusu notification, bonyeza hapo notification bell ili mradi uweze kupokea taarifa zote kwa wakati sahihi. Mimi langu jina naitwa George Chikao. Bwana, hivi karibuni katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram kulikuwa kumechafuka hivi, mwanadada Zuchu akiwa amedabukwa kweli kweli, akilalamikia taasisi ya kwamba imekuwa ni mara nyingi ikimwataki juu ya yeye kuolewa na Diamond Platnumz, ambako akasema bwana, kuna kuelekea yeye anakwenda kuifungulia kesi taasisi kwa sababu imekuwa ikisababisha sana yeye aweze kupata stress za hapa na pale, lakini pia ikimwathiri katika afya yake ya akili. Sasa wacha nikurudishe nyuma kidogo tu kwa ufupi, wapi ambako story hii ilikuwa imetokea. Bwana, story hii ilianzia katika kipindi cha Mashamshamu ambako Ricardo Momo alikuwa ameulizwa swali na Juma Lokole juu ya kuoa kwake Diamond Platnumz, ambako alizungumza kama maneno fulani hivi, ilikuwa si mabaya, lakini ilikuwa labda inawezekana akapokelewa kwa njia fulani hivi hasi, kwa sababu Juma Lokole alikuwa ameuliza ya kwamba Ricardo Momo yeye haabudu sana zinaa, ya kwamba yeye anapenda sana kuoa na anadumu katika ndoa, lakini kwa nini mpaka sasa hivi Nasibu hajamuoa mwanadada Zuchu? Lakini namna ambavyo alikuwa ameuliza ni kama vile kapokelewa vibaya kwa mwanadada Zuchu mwenyewe, lakini Ricardo Momo pia alikuwa hajajibu kwa ubaya, na akasema kabisa, mimi najibu hapa si kwa kumsema mtu, najibu hapa kwa kuelimisha jamii. Ndicho ambacho nimenote kidogo tu katika interview hile ambayo ilikuwa imefanyika. Lakini muda mfupi baadaye ndipo ambapo Zuchu akaiposti ile interview kivideo chake, lakini pia akaweka maneno marefu kweli kweli, mmekuwa mkiniandama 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 mkiniandama, huyo Nasibu akitaka kuoa angeoa huyo Nasibu nini nini, maneno mengi sana alikuwa amezungumza. Lakini bwana, story ambako ilikwenda mbali zaidi, mwanadada baada ya kusema kwamba anakwenda kuifungulia kesi sasa taasisi ya Wasafi ambayo imekuwa ni walezi wake, lakini imekuwa ikimsababisha akipatwa na tatizo la afya ya akili kwa sababu ya hizi mambo ambazo zimekuwa zikizungumzwa mara nyingi juu ya yeye kuolewa na Diamond Platnumz. Na ikafika mbali pia ambako Zuchu akamunfollow Diamond Platnumz katika Instagram. Sasa baada ya kufika hapo, inawezekana kidogo watu ndio kaanza kuona oh, kumbe kuna userious ndani yake ya kwamba mwanadada kweli amemind katika hili hapa. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, Diamond naye mpaka sasa hivi amemunfollow pia Zuchu katika mtandao wa Instagram, na akaandika maneno kama haya katika Insta story yake, akaandika kwamba huu ni mchezo kama michezo mingine, jua kali na kadhalika, na karakta yangu humo ni mtu wa totos. Na akasema Diamond bwana akasema kwamba tutazame, tuenjoy na tujivunie kama Watanzania tumeua, na si kujaribu kukatakata vipande kwa lengo la kumuumiza Zuhura, si vyema. Ndicho ambacho alikuwa ameandika hivyo. Lakini ukiingia katika akaunti ya Diamond na ukasearch pale kwenye watu ambao wamewafollow, unakosa pale kumuona Zuchu katika listi ya watu ambao Diamond Platnumz amewafollow. Lakini pia ukiingia katika akaunti ya Zuchu ukisearch pale Diamond Platnumz, nako pia utakosa kuona Diamond Platnumz katika listi ya watu ambao Zuchu amewafollow katika mtandao wa Instagram. Sasa hii inawezekana mpaka sasa hivi bado vuguvugu ambalo linaendelea ni kubwa, na inawezekana mwanadada Zuhura pia amepanic kweli kweli, na jambo ambalo ameliandika katika ukurasa wake kwamba anakwenda kuifungulia taasisi kesi kutokana na kumwandama kila siku taasisi ya Wasafi. Inawezekana akawa amechukulia serious katika hilo, ambapo baadaye pia Juma Lokole alizungumza kwamba anakwenda kuacha kazi Wasafi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mtandao wa Instagram, lakini pia story imekuwa ni kama hivyo mpaka sasa hivi wote wametia na unfollow na ni kama hivyo ambavyo inaendelea. Lakini tukumbuke kwamba si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz na Zuchu kufikia katika hali kama hii, lakini inawezekana mambo yakawa sawa baadaye. Bwana, hii ni Cheni TV Online. Shukrani sana kwa kwamba kwa mpaka sasa hivi tumekuwa pamoja, na ili mradi tuendelee kuwa pamoja zaidi na zaidi, basi bonyeza hapo chini subscribe, lakini pia ruhusu notification ili mradi uweze kutupata vizuri kabisa na kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Cheni TV Online, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ni kama hivyo unatupata vizuri kabisa Cheni TV Online. Mimi langu jina napatikana kama George Chikao, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unanipata vizuri kabisa ukinitafuta huko. Yo, ciao.